Je, umewahi kushangazwa na nguvu ya imani? Katika Mathayo sura ya 8 na 9, tunaona wazi jinsi Yesu anavyoweza kushinda ugonjwa mkali na hata kifo chenyewe. Kutoka kumponya wagonjwa waliotengwa, kuponya vipofu na wenye pepo, hadi kufufua uzima wa waliokufa. Yesu anatuonyesha kuwa hakuna jambo linaloweza kumzuia. Hadithi hizi si za zamani tu, bali ni mwanga wa tumaini kwa kila mmoja wetu leo. Jiunge nasi ili kugundua hekima, nguvu na huruma ya Yesu na ujifunze jinsi imani inaweza kubadilisha maisha yako. Usisahau kujiandikisha ili usikose mafundisho haya ya kipekee. Na acha maoni yako hapa chini kushiriki uzoefu wako. Wakati mtu anaposoma Injili ya Mathayo sura ya 8 na ya 9, anakutana na kitu cha ajabu sana kinachoonyesha waziwazi tofauti ya Yesu na wanadamu wa kawaida. Hizi sura mbili hazizungumzi tu habari za miujiza, bali zinatufungua macho kuona mamlaka ya Yesu juu ya ugonjwa, juu ya magonjwa ya mwili na hata juu ya kifo chenyewe. Hii siyo hadithi ya kufurahisha tu, bali ni ukweli wa kiroho unaotufundisha namna imani inavyoweza kugusa maisha yetu, namna Yesu anavyoweza kubadilisha hali ambazo kwetu sisi zinaonekana haziwezi kubadilika. Mathayo ambaye alikuwa mtoza ushuru kabla ya kumfuata Yesu, aliandika haya kwa mtindo wa kipekee sana, akitaka kila msomaji atambue kwamba huyu si nabii wa kawaida, si mwalimu wa kawaida, bali ni mwana wa Mungu mwenye mamlaka kamili. Katika Mathayo sura ya 8, tunamwona Yesu akishuka kutoka mlimani baada ya kumaliza kutoa mahubiri ya mlimani, ambayo yalikuwa mafundisho makubwa kuhusu maisha ya kila siku, imani, upendo na unyenyekevu. Mara tu baada ya kumaliza mafundisho hayo, Yesu anaingia kwenye maisha ya watu kwa matendo makuu. Ni kana kwamba maandiko yanatuonesha kuwa maneno ya Yesu hayakuwa maneno matupu, bali yalikuwa na nguvu ya kuyafanya yawe kweli. Mtu mwenye ukoma alimjia Yesu. Katika jamii ya Kiyahudi ya wakati huo, ukoma ulikuwa ugonjwa wa kutisha sana, uliokuwa na unyanyapaa mkubwa. Wenye ukoma walitengwa mbali na jamii, walionekana kama wachafu, waliotengwa hata na ibada za hekalu. Hakuna mtu aliyethubutu kumkaribia mwenye ukoma kwa hofu ya kuambukizwa au kuchafuliwa kidini. Lakini huyu mtu alikimbilia kwa Yesu, akaanguka mbele yake na kusema, "Bwana, ukiwa radhi waweza kunitakasa." Yesu hakusita, hakumkimbia, hakumlaumu. Badala yake alimnyosha mkono wake, akamgusa na kusema, "Nataka, takasika." Mara moja ukoma wake ukamtoka. Hapa tunaona picha kubwa. Yesu hashughuliki tu ugonjwa wa mwili, bali pia unyanyapaa, majeraha ya ndani na aibu ambayo mtu alibeba. Kwa kugusa mwenye ukoma, Yesu alivunja ukuta wa hofu na aibu, akaonesha upendo unaoingia mahali ambapo hakuna mtu angetamani kuingia. Kisha tunamwona Yesu akikutana na jemadari Mroma, mtu asiye Myahudi, mtu ambaye kimsingi alikuwa miongoni mwa wavamizi waliokuwa wakitawala nchi ya Israeli. Huyu jemadari anamwendea Yesu kumwombea mtumishi wake mgonjwa. Lakini anapomwambia Yesu, anaonyesha imani ya ajabu. "Bwana, sistahili uingie chini ya paa langu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona." Yesu anashangaa, anasema hajapata kuona imani kubwa namna hii hata Israeli. Jemadari anajua kwamba mamlaka ya Yesu hayana mipaka ya kijiografia wala umbali. Yesu hakuhitaji kwenda, hakuhitaji kugusa, bali kwa neno tu ugonjwa unatii. Hii inatuonyesha kwamba Yesu ni Bwana wa ulimwengu wote, si wa Wayahudi peke yao, na kwamba imani ya kweli haiko katika dini au kabila, bali katika kutambua mamlaka ya Kristo. Mathayo anaendelea kuonyesha jinsi Yesu anavyomponya mama mkwe wa Petro kwa kugusa mkono wake tu, na homa ikamwacha. Usiku huo huo, watu wengi walimletea wagonjwa na wenye pepo, naye akawaponya wote. Hapa tunaona taswira kubwa ya huruma ya Yesu. Yeye hana upendeleo, hana uchovu wa kuwapokea watu. Yeyote anayemjia Yesu ana nguvu ya kumgusa na kumponya. Neno la unabii la Isaya linatimia.
Yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, akayachukua magonjwa yetu. Yesu hahubiri tu, bali anachukua maumivu ya watu juu yake, kama ishara ya msalaba utakaokuja. Lakini simulizi halikai hapo. Yesu anaonyesha mamlaka yake sio tu juu ya ugonjwa bali pia juu ya nguvu za asili. Tunapomwona akiwa na wanafunzi wake katika mashua, dhoruba inatokea ghafla, upepo mkali, mawimbi yanapiga mashua na wanafunzi wanashikwa na hofu. Wakati wao wanapiga kelele, Yesu amelala. Wanafunzi wanamwamsha kwa hofu, "Bwana, tuokoe, tunazama." Yesu anaamka, anawakemea kwanza wao kwa imani yao ndogo, halafu anamkemea upepo na mawimbi. Ghafla bahari inatulizana. Wanafunzi wanabaki wakijiuliza, ni mtu wa namna gani huyu? Hata upepo na bahari humtii. Hii ni picha ya kipekee. Yesu sio tu mganga wa magonjwa, bali pia ni Bwana wa uumbaji wote. Kile ambacho mwanadamu hana udhibiti nacho, Yesu anakidhibiti kwa neno moja. Hii inatufundisha kwamba kama Yesu anaweza kushinda dhoruba ya bahari, pia anaweza kushinda dhoruba za maisha yetu. Katika mwendelezo wa hadithi, Yesu anakutana na watu wawili waliopagawa na mapepo katika nchi ya Wageraseni. Walikuwa wakali sana, hakuna mtu aliyeweza kupita karibu nao. Lakini walipomwona Yesu, mapepo yenyewe yalipiga kelele, yakimtambua yeye kama mwana wa Mungu. Yesu anawatoa pepo hao na kuwaruhusu kuingia kwenye nguruwe, na kundi lote la nguruwe linakimbilia baharini na kuzama. Hapa tunaona mamlaka ya Yesu hata juu ya ulimwengu wa roho wa giza. Mapepo yanatetemeka mbele yake kwa sababu nguvu zake hazina kipimo. Tukiingia kwenye sura ya 9 ya Mathayo, simulizi linakuwa hata la ajabu zaidi. Yesu anamletewa mtu aliyepuza, analazwa mbele yake. Badala ya kwanza kumponya mwili wake, Yesu anasema, "Jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Mafarisayo wanashangaa, wanamshutumu moyoni kwamba anasema kufuru, kwa sababu ni Mungu tu anayeweza kusamehe dhambi. Lakini Yesu anawajibu kwa kitendo. Anasema ili mjue mwana wa Adamu ana mamlaka duniani kusamehe dhambi. Anamwambia yule aliyepuza, "Ondoka, chukua kitanda chako, uende nyumbani kwako." Mara moja yule mtu anaondoka mbele ya kila mtu. Hapa Yesu anaonyesha kwamba yeye sio tu mganga wa mwili, bali ni mwokozi wa roho. Ugonjwa mkubwa zaidi ni dhambi, na Yesu ana mamlaka ya kuisamehe. Huu ndio msingi wa Injili yote. Kisha tunaona hadithi ya kiongozi aliyemwendea Yesu akimwomba amponye binti yake aliyekufa. Wakati Yesu anaelekea huko, mwanamke mmoja mwenye tatizo la damu kwa miaka 12 anamgusa Yesu kwa imani, akisema moyoni mwake kwamba akimgusa tu atapona. Yesu anageuka na kumwambia, "Binti yangu, imani yako imekuponya." Na kweli, mara moja akapona. Yesu anaendelea hadi nyumbani mwa yule kiongozi, akamshika yule binti mkono na kumwinua kutoka kwa usingizi wa kifo. Hii ni picha ya nguvu za Yesu juu ya kifo. Kwa mwanadamu, kifo ni mwisho, lakini kwa Yesu, kifo ni usingizi tu. Kwa neno lake, maisha yanarejea. Hakuna mamlaka kubwa zaidi ya hii. Mathayo anaendelea kusimulia jinsi Yesu alivyowaponya vipofu wawili waliomfuata kwa kilio cha imani na mtu bubu aliyekuwa amepagawa na pepo. Mara zote hizi, imani ya watu ndio ilikuwa daraja la miujiza. Yesu hakuwa anatafuta heshima ya kidini wala makundi makubwa ya watu, bali alitafuta mioyo inayomwamini. Na kila mara miujiza ilikuwa ishara ya ufalme wa Mungu kuingia duniani. Tunaposoma haya, tunatambua kwamba Mathayo hakutaka tukutupa simulizi za kihistoria za miujiza, bali alitaka tuone picha kubwa zaidi. Yesu ana mamlaka juu ya ugonjwa, juu ya dhambi, juu ya nguvu za giza, juu ya asili na juu ya kifo chenyewe. Yote haya yanatupeleka kwenye ujumbe mkuu wa Injili, kwamba katika Yesu kuna uzima wa milele na tumaini la kweli. Kwa hiyo, tunapofikiria juu ya nguvu ya Yesu juu ya ugonjwa na kifo, tunajifunza mambo mengi kwa maisha yetu leo. Kwanza, tunaona kwamba hakuna hali ambayo Yesu hawezi kugusa. Wakati mwingine tunapitia magonjwa ambayo madaktari hawawezi kutibu.
au tunapambana na matatizo ambayo yanatuvunja moyo. Lakini maandiko haya yanatufundisha kwamba Yesu ana mamlaka juu ya kila hali. Pili, tunaona kwamba Yesu hakuhisi hofu wala kujitenga na wagonjwa au waliotengwa, bali aliwakumbatia kwa huruma. Hii inatufundisha sisi pia kuonyesha huruma na upendo kwa wale walioko pembezoni mwa jamii bila kuwahukumu. Tatu, tunaona kwamba nguvu za Yesu si za zamani tu, bali bado zinagusa maisha yetu leo kupitia imani na sala. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Zaidi ya yote, mafundisho haya yanatuonesha kwamba kifo si mwisho kwa wale walio ndani ya Kristo. Kama Yesu alimwinua binti wa yule kiongozi, kama alimshinda kifo kwa kufufuka kwake, basi tuna tumaini la uzima wa milele ndani yake. Hakuna kitu kinachoweza kututenga na upendo wake. Kwa hivyo, tunapokaa tukisoma Mathayo sura ya 8 na ya 9, tunashikwa na mshangao. Yesu siyo tu mwalimu wa maneno, bali ni mkombozi mwenye nguvu. Nguvu zake juu ya ugonjwa na kifo zinatufundisha kuishi kwa imani, kutembea kwa tumaini na kutazama mbali zaidi ya maumivu ya sasa. Kwa sababu katika Yesu tunaona kwamba hata ugonjwa una kikomo, hata kifo kina mwisho, lakini upendo wa Mungu hauna mwisho. Usikose nafasi hii ya kugundua nguvu ya Yesu juu ya ugonjwa na kifo. Jiandikishe sasa ili kupata mafundisho zaidi yanayobadilisha maisha. Na usisahau kuacha maoni yako hapa chini. Tunataka kusikia uzoefu na maoni yako. Kila hoja, kila hadithi unayoshiriki inaweza kuhamasisha wengine pia. Jiunge nasi katika safari hii ya imani na tumaini leo.